Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema kwamba wakati wa vita vya siku 12 ni mshikamano imara wa jeshi la watu wa Iran na raia wa taifa hilo ndio ambao umewapa ushindi na kusababisha kutoyumba kwa Iran katika mapambano. Rais huyo wa Iran Bwana Masoud Pezeshkian alisifu uwezo wa vikosi vya kijeshi na mshikamano wa kitaifa kama sababu kuu zilizofanya Iran kupata ushindi katika siku 12 za vita vya kichokozi vilivyowekwa na utawala wa Israel. Rais Masoud Pezeshkian alitoa maoni hayo alipotembelea Wizara ya Mafuta siku ya leo Jumapili, na alishukuru juhudi za wafanyakazi na wasimamizi wa wizara hiyo katika kutoa huduma wakati wa vita na kuzuia uhaba usambazaji wa nishati hiyo. Ni nyie pamoja na makundi mengine ya watu ambao kwa ufahamu sahihi na hekima ya wakati ulizuia njama za adui za kuyumbisha nchi ikiwa watu wangeungana na kusimama kidete sambamba na uwezo na makombora ya majeshi ambayo yalivunja nguvu za utawala wa Israel, mafanikio yetu rasmi na ushindi haungewezekana, imeripoti tovuti ya Rais. Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, alitaja zaidi kuwa juhudi zinazofanywa kuzuia kujirudia kwa vita kupitia kuendeleza juhudi za kidiplomasia. Vita havina faida yoyote na havina washindi. Tunajitahidi kwa kuzingatia kauli mbiu na mbinu za utawala wa makubaliano ya kitaifa kutafuta amani, utulivu na utulivu kwa mshikamano wa ndani na urafiki na majirani na nchi nyingine duniani kote. Hatujawahi kudhulumiwa wala hatutafanya hivyo, lakini hatukubali kulazimishwa na kunyanyaswa, alisema Rais Masoud Pezeshkian, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, akielezea namna ambavyo waliweza kufanikiwa katika mapambano ya siku 12 katika vita baina yao na Israel ambavyo baadaye vilikuja kuingiliwa kati na Marekani iliyofanya mashambulizi katika vinu vya nyuklia vya Fordow, Isfahan pamoja na Natanz huko nchini Iran. Kwingineko, katika hotuba yake, Rais Masoud Pezeshkian wa Iran aliwataka maafisa wa wizara hiyo kubuni na kuwasilisha masuluhisho bora ya usimamizi kwa ajili ya uzalishaji na matumizi ya nishati kwa kutumia utafiti wa kina, uzoefu wote uliopatikana na maoni ya wataalamu. Aliwahimiza kuzingatia fursa zote, vitisho na uwezekano na kufanya utabiri unaohitajika, wakitumai kuwa nchi haitakabiliwa na uhaba wa nishati msimu huu wa baridi. Pezeshkian pia alisisitiza umuhimu wa kuongeza uwekezaji katika sekta ya mafuta, akisema kwamba watu binafsi na mashirika mengi yameelezea utayari wao na nia ya kuwekeza katika usimamizi wa uzalishaji wa mafuta na matumizi ya nishati. Akizungumzia uendeshaji wa miundombinu ya uzalishaji wa nishati, hususan uharakishaji wa ujenzi wa mitambo ya umeme wa jua, alibainisha kuwa upanuzi wa mitambo ya kuzalisha umeme wa jua utapunguza hitaji la ruzuku ya gesi na dizeli kwa ajili ya uzalishaji wa umeme, hali ambayo itafungua fursa ya uwekezaji kwa wizara na kuongeza mvuto kwa wawekezaji katika sekta binafsi. Rais alitoa shukrani katika ripoti iliyotolewa na taasisi hiyo na kusema kwamba ni wazi sasa kuna mshikamano ndani ya taasisi mbalimbali katika taifa hilo la Kiajemi, lakini pia kutoka kwa raia wa kawaida wanaonyesha kwamba wao wapo tayari kwa ajili ya mshikamano na ndio ambao umewaweka hapo walipo. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.